Makala ya Siku ya Ushirika Duniani 2025. Kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi Julai, wanaushirika huadhimisha Siku ya Ushirika Duniani, siku ambayo huadhimishwa ili kutoa fursa kwa wanaushirika kwa pamoja kujadili fursa na changamoto mbalimbali za ushirika kwa lengo la kukuza, kuendeleza na kuhamasisha sekta ya ushirika.
Maadhimisho ya Siku ya Ushirika Duniani ya mwaka huu yanatoa fursa ya kipekee kukuza utambulisho wa vyama vya ushirika, muonekano wake, utetezi na michango yao katika kujenga uchumi shirikishi, kuendeleza malengo ya maendeleo endelevu, yani SDGs, na kukabiliana na changamoto za leo za kijamii, kiuchumi na kimazingira.
Mwaka huu Julai 5, 2025, wanaushirika hapa nchini wameungana na wanaushirika pamoja na wadau wa maendeleo jijini Dodoma kuadhimisha Siku ya Ushirika Duniani wakiwa na kauli mbiu isemayo ushirika hujenga kesho iliyo bora kwa wote. Mgeni rasmi alikuwa ni Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Doto Biteko.
Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu 2025 nasema ushirika hujenga ulimwengu bora kwa wote. Hivyo ni matumaini yangu kuwa leo tunapohitimisha maadhimisho haya, wadau wote mnakwenda kutekeleza kwa vitendo kauli mbiu hii. Mmepiga hatua kubwa kwa kipindi hiki na mageuzi makubwa mlioyafanya. Ushirika huu leo tunavyouzungumza, tunasimama hapa tukiwa na takwimu ambazo zinatubeba bila shaka. Ninyi mmeambiwa na sisi tumesikiliza kwamba mwaka 2024-25 jumla ya vyama vya ushirika 1084 viliuza kahawa na tumbaku moja kwa moja nje ya nchi kwa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 344,800,000, ambazo ni zaidi sana ikilinganishwa na mwaka kabla yake ambapo iliuzwa kwa dola za Kimarekani milioni 325,500,000. Hii ilikuwa ni ongezeko la dola za Kimarekani milioni 19,300,000. Hii haihitaji kupigiwa debe, inajieleza yenyewe. Tumeambiwa vyama vilivyopata hati safi ya ukaguzi kutoka kwa mkaguzi wa vyama vya ushirika vimeongezeka kutoka 339 mwaka 2021-22 hadi kufika vyama 631 mwaka 23-24, na hili ni ongezeko la vyama 292 ambalo ni ongezeko la asilimia 86.13. Hii ni hatua kubwa, haihitaji kupigiwa debe, inajieleza yenyewe.
Mfumo wa ushirika ni miongoni mwa nyenzo muhimu ambazo huwanufaisha wakulima hasa katika upatikanaji wa bei zenye ushindani mpaka katika ngazi ya soko la dunia.
Mazao yaliyouzwa kupitia mfumo wa ushirika na stakabadhi ya ghala ni zaidi ya trilioni 4. Hizi ni fedha ambazo washirika wamepeleka mazao yao, na nataka nikupe taarifa, mwaka jana assessment tuliyofanya, mazao yote yaliyouzwa katika mfumo huu, wakulima wa Tanzania walipata angalau 70% ya bei ya soko la dunia. Hii inatusaidia hata bei ya soko la dunia ikianguka, tunakuwa na fursa ya kujua leo CIF India ni $1,100.
Katika maadhimisho hayo, Tume ya Maendeleo ya Ushirika pamoja na mambo mengine ilizindua taarifa ya kwanza ya utendaji wa vyama vya ushirika usio wa kifedha, yani Annual Performance Report for Non-Financial Cooperative Societies, ikihusisha vyama vya mazao AMCOS, vyama vya madini Mining Cooperative Society, vyama vya ufugaji Livestock Cooperative, vyama vya ushirika vya ufugaji nyuki Beekeeping, vyama vya wavuvi Fishing Cooperative Societies. Vyama vingine ni pamoja na vya wasafirishaji, walaji na nyumba. Vyama vya ushirika visivyo vya kifedha vimechangia katika kutoa fursa katika uwekezaji wa mali, viwanda vya uongezaji thamani ya mazao pamoja na kujali jamii. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Biteko katika maadhimisho ya Siku ya Ushirika anaelekeza Wizara ya Kilimo, Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania na vyama vya ushirika kuendeleza mafanikio ya sekta ya ushirika yaliyopatikana na kuongeza tija katika maendeleo ya taifa.
Toe wito kwenu kuwa vyama vya ushirika endeleeni kuwa na viwanda vya uchakataji wa mazao ili muongeze thamani, mzalishe bidhaa za mwisho, yani final products, ili kutanua wigo wa masoko na kuongeza tija kwa wakulima wetu. Na hapa niwapongeze tena wale wote ambao tayari mmeshakuwa na viwanda mbalimbali vya namna hii. Hongereni sana. Serikali itaendelea kuweka mazingira wezeshi si tu kwa wawekezaji kutoka nje, lakini na kwenu wa ndani ili kuchochea uwekezaji nchini. Mwekezaji mzuri na wa maana ni yule anayetoka ndani, kwa sababu kila anachokiweka hata baada ya shughuli kuisha, hata kibeba kukipeleka kwingine, kitabaki ndani kwa manufaa ya nchi yetu. Serikali itaendelea vile vile kuboresha upatikanaji wa pembejeo nchini kwa maslahi ya sekta hii ili tija iweze kupatikana.
Kwa maelezo zaidi ya ushirika, tembelea tovuti ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika www.ushirika.go.tz, simu ya bure pamoja na mitandao ya kijamii. Ushirika, pamoja tujenge uchumi.